Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, ni siku mbili tatu kidogo zimeweza kupita pasipo bwana kupeana taarifa za hapa na pale, lakini nimerudi na sasa hivi tunaendelea kupeana update ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Trending story ambayo kwa sasa hivi ipo ni kuhusiana na issue ya Gigy Money pamoja na Amber Lulu kuweza kutoa mambo ya maconnection huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kabla hatujagusana na hayo, kwanza tuanze na kitu ambacho tuliweza kukomea kwa mara ya mwisho, ni kuhusiana na issue ya mwanadada ZUCHU kuweza kupiga block, kumunifollow mwanaume wake ambaye ni Diamond Platnumz. Na watu wengi kiukweli walikuwa wanataka kujua kwamba mpaka sasa hivi bwana ni nini, ni kipi ambacho kinaendelea, kwa sababu Mr. Updater mwenyewe hapa nilikuwa sipo. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi, maana yake tuanzie pale tulipokomea. Tuanzie kwa mwanadada ZUCHU, amefikia wapi, nini hatima ya mahusiano ya kwake pamoja na Diamond Platnumz, nini hatima ya penzi lake pamoja na Diamond Platnumz. Unaona bwana, na nilipofika tu nikapita kwa ZUCHU kutaka kujua bwana, je, kamfollow Diamond Platnumz, kwa sababu aliweza kumunifollow. Lakini mpaka sasa hivi cha ajabu ni kwamba ZUCHU hajamfollow Diamond Platnumz tena. ZUCHU hajamfollow Diamond Platnumz tena. ZUCHU yuko busy na maisha yake ya kutengeneza muziki wake, lakini mahusiano ameyaweka kando kabisa. Hataki kumfollow Diamond Platnumz tena. Sasa huyu ni bosi wake, at the same time ni mpenzi wake. Kwa hiyo hapa maana yake ZUCHU anacheza katika nafasi mbili na umakini unahitajika sana ili asije akapoteza kazi, asije akapoteza kibarua kwa sababu ya mpenzi, au sio? Kwa hiyo ukipita sasa hivi kwenye akaunti ya ZUCHU hapa utakuta watu ambao kawafollow Diamond Platnumz kama kawaida hayupo. Unaona bwana, Diamond Platnumz kama kawaida hayupo, na ZUCHU yuko zake tu busy katika kuhakikisha kwamba anafanya maisha yake, anafanya muziki wake hata bila kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz, au sio? Ya, kwa hiyo hayupo, lakini Diamond Platnumz kama kawaida as usual, yeye jamaa bado kamfollow mwanadada huyo ambaye ni ZUCHU, bado kamfollow. Na Mange Kimambi bwana alisema kwamba yeye ametoa 1 week, ametoa wiki moja kwamba bwana ZUCHU atakuwa amemfollow tena Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi almost sasa tunakaribia wiki hiyo kuisha, lakini ZUCHU bado hajamfollow Diamond Platnumz. Hii inaonyesha kwamba bwana ZUCHU kiukweli kakaza. ZUCHU hataki ujinga. ZUCHU kakaza kwelikweli kwamba hataki tena kumfollow Diamond Platnumz. Kwa hiyo anawa prove wrong wale watu ambao wanaamini kwamba ZUCHU ni muhanga katika swala zima la mapenzi, ni muhanga katika swala zima la kumpenda Diamond Platnumz, na huenda yuko pale kimaslahi zaidi. So watu wanaamini kwamba ZUCHU bwana hawezi kumfollow kwa muda mrefu, lakini mpaka sasa hivi ZUCHU bado hajamfollow tena Diamond Platnumz. Nitakupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuone jinsi ambavyo watu walikuwa wanajiaminisha kwamba bwana ZUCHU atarudi tu kwa Diamond Platnumz, hana pa kwenda. Watu ambao walikuwa wakijiaminisha kwamba ZUCHU bwana atamfollow Diamond Platnumz kwa sababu anampenda na ndo mwanaume pekee ambaye akampenda ZUCHU na sura yake sijui ya nini, unajua zile watu wanasema ZUCHU ni mbaya, kwa hiyo Diamond Platnumz kampenda hivyo hivyo. Kwa hiyo watu wanaona kama ZUCHU hana pa kwenda, lakini ZUCHU ana prove wrong kwamba jamani, yeye hamfollow tena yule mtu. Nitakupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona walivyokuwa wakijiaminisha. Kama huyu hapa anasema Mzanzibari bora nizaliwe Mnyakyusa ise, kwamba anasema Mzanzibari bora mimi nilizaliwa Mnyakyusa. Yakaja akasema Mnyakyusa alafu Mungu akakupa kalio, sio? Yakaja akasema bwana, naona bwana. So hapa anasema bora yeye alizaliwa Mnyakyusa kuliko kuzaliwa Mzanzibari, matukio kama hayo hapana ise. Yakaja akasema huyu muache ndio msukure wa pale WCB, tushamzoea, Alafu Mange Kimambi kuna mkongo huku anakutukana, anakuita eti wewe ni mwembamba kama unakula imbesile. Haki nimelia, kaongea mengi sana, sina tu bando ningekwambia yote. Yakaja akasema eti msukule wa WCB. Kwa hiyo Zuchu aachane na bwana wake eti kisa Mange Kimambi kamposti. Anasema kwamba hata ingelikuwa ni mie, anasema siwezi kufanya huo upuzi, kwa sababu kwamba sio kila mtu anapenda kuwa kibonge. Wengine tupo kwenye target zetu mjini hapa shogangu. Yakaja akasema yani mpaka nachanganyikiwa jamani, he. Kwa hiyo huu buyu wa Anjumbwike unaofulu, anasema nimelia sana ise. Anjumbwike sijui ndo nani. Kwa sababu kwamba timu Zuchu njoni, anasema kwamba timu Zuchu njo hatutoki hata useme nini, lakini akaonyesha kwamba labda timu Zuchu ndo hatutoki hata useme nini. Sheria ya dini ni wake wanne, kwani shida iko wapi? So hapa anasema kwamba wale mashabiki wa Zuchu wao hawakatishwi tamaa na maneno ya Mange Kimambi kwa sababu sheria ya dini ni wanawake wanne. Naona bwana, mwanaume anaruhusiwa kuoa wanawake wanne. Kwa hiyo Diamond Platnumz labda yupo katika kutafuta wanawake wengine. Yakaja akasema kwamba usiombe Mange Kimambi asikupende. Akaja akasema na utajuta, kwa sababu kwamba yani ndo kama hivyo du. Kwa sababu kwamba especially the time when she has your bad news. Anasema kwamba and you pretend to be okay, eti you start from kwamba eti unaanza kuprove kwa watu kwamba Mange Kimambi ni muongo. Anasema ndo utajua haujui. So hapa anasema usiombe Mange Kimambi asikupende alafu akawa na taarifa zako mbaya, alafu wewe unajifanya kwa watu eti uko safi na Mange Kimambi ni muongo. Yakaja akasema utasema yani mpaka useme usiku wa manane utakuta kwa kuposti.